Ya mwisho ya msururu wa kitaifa wa raga ya wachezaji saba kila upande, Prinsloo Sevens, itafanyika wikendi hii katika kaunti ya Nakuru. Kwenye msimamo wa divisheni ya kwanza, Kenya Harlequins inashikilia uongozi na alama 97 mbele ya Kabras Sugar ambao wana alama 88. KCB imo katika nafasi ya tatu na alama 86 mbele ya Menengai Oilers, Catholic Monks na Strathmore Leos. Viongozi Queens wamo kundi A pamoja na Menengai Oilers, Mombasa na chuo kikuu cha Zetech. KCB, mtazamaji, itachuana na Northscript, Mwamba na wenyeji Nakuru katika kundi B. Katika divisheni ya pili, chuo kikuu cha Kabarak imo kileleni mwa jedwali na alama 87 ikifuatwa na NYS Spades, chuo kikuu cha Zetech, Embu na Northern Suburbs. KCB ndio mabingwa watetezi wa msururu huu wa kitaifa wa raga ya wachezaji saba kila upande.
The last tournament in Prinsloo, of course, we are top of the table as Harlequins. So again, we are going for the trophy, we are going to win it. So our target is basically to win the remaining tournament in Nakuru. So that's our target.
The next tournament is a big one because it's the penultimate tournament for the 7 Series. We're still gunning for the overall title, which is the series winners. We are the defending champs. Mathematically, we are still on. And as a club, we boast of ourselves of bouncing back and always fighting for every trophy that we go for. So it's just getting back to the drawing board, dusting off ourselves, taking rest, and then coming back again for the next tournament.
For sure, there is more need for us to nurture the talent of rugby in the country. There's a lot of talent out there. There are very many people that need to be nurtured, to be brought up in this sport, to be guided in what they need to do, how to best prepare themselves to be able to reach the heights of being in the HSBC.